Leo na maombi namba 28 99 22 ya mwaka 2026 kati ya Tundu Antipas Lissu na wajibu maombi ambao wako watano, wakiwepo bodi ya wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, katibu mkuu pamoja na Saidi Isa Mohamed na Ahmed Rashid Hamis na Maulida Anna Kom, ambapo ni maombi yaliyofunguliwa na mwenyekiti wa chama kuomba kujumuika au kujumuishwa katika kesi ya msingi maarufu kama kesi ambayo inaitwa mali za chama. Katika maombi haya yalisikilizwa tarehe iliyopita na wenzetu, kwa maana mjibu maombi namba 1 na mjibu maombi namba 2 ambaye ni Saidi Isa Mohamed, Ahmed Rashid Hamis na Maulida Anna Kom walileta mapingamizi matatu, na tulipoanza kusikiliza wakatoa pingamizi moja, yakabaki mawili. Pingamizi la kwanza ni kwamba wanasema mwenyekiti hana miguu ya kusimamia, kwa maana locus standi ya kuomba kujumuishwa katika kesi ya msingi. Na pingamizi lao la pili walisema kwamba hati ya kiapo ina kasoro za kisheria kwa sababu mwenyekiti hajaonyesha chanzo cha taarifa za kile ambacho ameweza kukiandika kwenye hati ya kiapo. Na tulisikilizwa. Baada ya kusikilizwa leo uamuzi umetoka ni kwamba mapingamizi yote mawili yametupiliwa mbali na kesi au maombi hayo yamepangwa tarehe 6 saa 3 asubuhi siku ya Ijumaa kwa ajili ya kusikilizwa, na mahakama itatoa uamuzi aidha ajumuishwe kwenye kesi ya msingi au asijumuishwe. Hicho ndicho kilichojiri leo hapa mahakamani.